Kwanza barani Afrika timu kukipokea. Na tumekwenda kuvunja rekodi yani Horoya amevunja rekodi ya Yanga ambayo imedumu kwa miaka mingi ya kufungwa goli 6. Sasa Horoya amekwenda kumpiku bwana yule, yeye kafungwa goli 7. Kwa hiyo kwenye historia ya Afrika kipigo kikubwa zaidi anakishikilia Horoya cha goli 7-0, na kipigo kikubwa zaidi cha pili anakishikilia bwana Yanga, alikula goli 6-0. Kwa hiyo hii leo ilikuwa ni siku ya kuvunja sherehe, kuwatoa utumwani wenzetu ambao walikuwa wanashikilia rekodi mbaya kwa muda mrefu ya kufungwa goli 6. Hii leo tumekwenda kumfunga mtu goli 7 walau kumfichia aibu yake. Kwa hivi sasa mtu ambaye amefungwa goli nyingi barani Afrika ni Horoya, alafu anafuatia Yanga Afrika.
Chama ni mchezaji wetu, ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye viwango. Tunajivunia kuwa na Chama.
Lakini mzee Kaduguda, baada ya Simba kushinda hivi, safari yake kuelekea robo fainali na hatua mbele unaionaje?
Iko vizuri, tutajiimarisha kwa sababu tunaruhusiwa kuongeza wachezaji.
Unadhani Simba anaweza kafika nusu fainali au fainali kama ambavyo mnatamani?
Sisi lengo letu ni kwenda mbali zaidi ya nusu fainali.
Mani hana deni kwetu. Mani hana deni kwetu Mani.